Hili ni kaburi maarufu sana. Alizikwa paka alipewa jina la binadamu. Alipewa jina la Tom. Ilikuwa ni mwaka 1927. Lipo nje ya kanisa Katoliki la St. Mary Redcliffe huko maeneo ya Bristol kusini mwa Uingereza. Paka huyu alizikwa kwa heshima kubwa sana. Aliishi kanisani hapo kwa miaka takriban 15. Alikuwa anapenda sana kushiriki ibada. Just imagine paka wenu wa nyumbani akifariki, na uhakika mnamzika hata shimo la futi kadhaa tu halifiki. By the name inaitwa Jimmy Godfrey. Endelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu inayoitwa Zaleo TV kuendelea kupata fakti na habari mbalimbali. Kanisa hili la Mtakatifu Mary lipo katika mji wa Bristol kusini magharibi mwa Uingereza. Ni moja kati ya makanisa makubwa na makongwe zaidi katika mji huo. Lipo tangu karne ya 12. Na nje ya kanisa hili kuna jiwe ambalo linaashiria uwepo wa kaburi. Lakini si kaburi la kawaida, ni kaburi alilozikwa paka. Mnamo mwaka 1912, paka mdogo alikuwa akionekana mara kwa mara nje ya mlango wa kanisa hilo. Inaaminika kuwa ni kwa sababu pengine alikuwa anavutiwa na sauti nzuri ya vinanda ambayo ilikuwa ikipigwa kanisani humo. Hapo ndipo akachukuliwa na kuwa paka wa kanisa, ikawa ni mali ya kanisa. Alianza kuishi ndani ya kanisa hilo toka kipindi hicho mpaka umauti unakuja kumpata. Paka huyu alipewa jina la Tom. Alikuwa akionekana pembeni ya vyombo vya muziki wakati ibada zikiendelea. Muda mwingine alikuwa akionekana amekaa juu ya kinanda huku ibada ikiwa inaendelea. Inasemekana kuwa alikuwa anaonekana katika shughuli nyingi sana za kanisa kuliko hata wahudumu wakubwa wa kanisa hilo. Paka huyu aliweza kufariki mwaka 1927 baada ya kuishi kanisani hapo kwa takriban miaka 15 toka mnamo mwaka 1912. Na kwa kuwa watu walikuwa wanatambua upendo aliokuwa nao paka huyo na walikuwa wakimpenda sana, waliamua kumzika kwa heshima ya hali ya juu pembezoni tu mwa kanisa hilo. Aliwekwa katika jeneza dogo na kuzikwa. Shughuli ya mazishi ya paka huyu ilikuwa ni kubwa sana na ya heshima isiyo ya kawaida. Viongozi wengi wa kidini pamoja na wananchi waliweza kuhudhuria katika mazishi ya Tom. Miziki mingi ilipigwa kwa kutumia kinanda ambacho Tom alikuwa anapenda sana kukaa karibu yake, ambapo ibada ilikuwa ikiendelea. Tom anaonekana kupendezewa sana na kinanda hicho ama sauti ambazo zilikuwa zikitolewa kutokana na kinanda hicho. Mpaka sasa kaburi hili lipo nje ya kanisa hili. Hakuna kaburi jingine lolote zaidi ya hili ambalo lishawahi kutokea mnyama amezikwa kiheshima kwa staili kama hii. By the name inaitwa Jimmy Godfrey. Endelea kuungana nami kwa habari na taarifa mbalimbali. Kuna wengine watasema habari za Tom and Jerry, maana binadamu bana wana mengi ya kuzungumza. Lakini shukrani yote kwa yote, nitazidi kukujuza na kuletea habari mbalimbali katika kila ambacho kinakuwa kina happen. Na huu ndo mwaka wa fact, kila kitu usichokifahamu najitahidi sana kukujuza. Kama kuna kitu unatamani kukifahamu, unaweza ukaacha comment chini ya video hii ili next time upate kufahamu kitu ambacho unatamani sana ukifahamu. Na hii ni Zaleo TV, nitaendelea kukujuza na kuletea habari mbalimbali. Cha msingi ni wewe kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Punde nitakapokuwekea utakuwa ni mtu wa kwanza kuzipata na kuhabarika. Shukrani, panapo majaliwa tutakutana tena. Na hii ni Zaleo TV.